Serikali iko pamoja na nyinyi kwa maana ya kwamba inatambua kwa kiasi kikubwa faida kubwa ambazo ziko kwenye michezo, na inapoona wadau wengi wanawekeza wenye moyo kama kampuni ya Coca-Cola, wenye moyo kama hata media zetu za East Africa na radio, maana yake ni faraja, na ndipo sasa uelewa wanakuja wa kwamba kuendeleza michezo au maendeleo ya michezo au maendeleo ya jamii hayategemei serikali peke yake, isipokuwa ni ubia wa wadau mbalimbali kujitoa kwa utashi na kuhakikisha kwamba maendeleo yanasonga mbele.
Mafanikio ya Sprite Bball Kings mpaka dakika hii, tunafahamu East Africa TV na East Africa Radio ni brands ambazo zinakwenda Afrika Mashariki nzima. Kwa hiyo mashindano haya ambayo tumekuwa tukicover tokea mwaka 2017 yametoa nafasi ya kutangaza vipaji vilivyopo nchini Tanzania, Afrika Mashariki yote. Na mwaka huu kuna tofauti kidogo kwa wale ambao walikuwa wanalilia sana kuwapata wachezaji ambao wanatoka ligi daraja la kwanza. Idadi mwaka jana ilikuwa ni wachezaji watatu, lakini mwaka huu tumeongeza idadi hiyo mpaka wamefika wachezaji sita. Kwa hiyo nadhani mashindano mwaka huu yatakuwa competition yake itakuwa kali kidogo kutokana na idadi kubwa ya wachezaji hawa ambao wanatoka ligi daraja la kwanza.
Matumaini yangu kwamba udhamini kama huu ambao unafanywa na Sprite kupitia kampuni ya East African Television and Radio inaweza ikachangia sasa Tanzania tukawa na timu bora ambazo zinaweza zikacompete katika kiwango cha Afrika. Inawezekana kwa mwaka kesho tumechelewa, lakini tukiweka malengo naamini 2021 tunaweza tukapata timu ambayo itaingia katika NBA Africa League. Kwa hiyo tunaomba Sprite ambao wawakilishi wake nadhani wako hapa, mnanisikia, tunaomba ufadhili uongezeke. Tusiishie kwenye Sprite Bball Kings, twende zaidi na zaidi ili tuweze kuhakikisha mchezo wa kikapu unakuwa kweli kweli.
Kama mlivyosikia history kwamba hii competition ilianza mwaka 2017, kwa hiyo huu ni mwaka wa tatu. Tunajua kwamba mwaka huu so far timu zilizojisajili ni timu 37, lakini ningependa kusema tu tunataka kuimprove quality ya B-ball, ya Sprite B-ball tunataka tu improve, na tuna uhakika kuanzia mwaka huu na kuendelea mtaona improvement kubwa sana za Sprite B-ball.